Kwenye ibada kuna kile kipengele cha ibada muhimu. Utasikia ni saa ya ibada ya matoleo. Naangaliana kwamba Basi kwaya ikipita hapa ikiimba mnaanza kujiliwaza na kwaya. Amen, amen. Njoo utoe. Acha kushangilia tu amen, amen. Ni ibada ya matoleo. Na nikupe siri, katika ibada yote, katika program zote za ibada, Yesu huwa makini kuangalia ibada ya matoleo tu. Kama unataka kujua, soma vizuri Agano Jipya. Anasema Yesu akawa amekaa, ameweka jicho lake kwenye chombo cha hazina, akawaona watu wanatoa. Hajawahi kukaza jicho kwa mhubiri Yesu, maana yeye mwenyewe ni mhubiri. Haleluya. Yesu anakujaga na kaza jicho pale kwenye hazina. Maana anasema pale hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakapofanya nini? Sasa how comes umetoka nyumbani hana afu na huja plani chochote kwenye hazina?